Basi mara ya mwisho niliposimama nilifundisha mtego wa pili wa mpinga Kristo. Nilisema mtego wa kwanza ni mfumo wake wa kidini utakao kuwepo siku za mwisho. Tutakuwa na dini moja, tutakuwa na kiongozi mmoja, tutakuwa na siku moja ya kuabudu na tutakuwa na namna moja ya kuabudu. Na nilisema ya kwamba yoyote atakayekwenda kinyume na utaratibu utakaowekwa, basi kuchinjwa, kunyongwa, kukatwa na misumeno itakuwa ni kitu cha kawaida kabisa katika ufalme wa mpinga Kristo. Atatufanya wote tuwe pamoja. Tena wanatumia lugha nzuri kwamba Ibrahimu alikuwa na watoto wawili, mtoto wa ahadi Isaka na Ishmaeli, wote ni watoto wa baba mmoja. Sasa kwa nini tutengane? Kwa nini wengine waabudu tofauti na watoto wa Isaka waabudu tofauti? Kwa hiyo sisi wote ni watoto wa baba mmoja. Ana maana nzuri kabisa, lakini nilisema huyu mtu ni mtu wa hila. Sitaki kurudia yote, lakini tuliona mtego wa pili ni mfumo wake wa uchumi atakao utumia. Tutakuwa na fedha ya aina moja, tutakuwa na uchumi mmoja, tutakuwa na maendeleo mazuri. Hakuna aliye tajiri maskini, wote tutaishi maisha ya sawa sawa. Watu watafurahia, watasema nani kama huyu? Mtu awaye yoyote asiweze kuuza wala kununua isipokuwa anachapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapo ndo hila yake itakapoonekana kwamba pamoja na maendeleo mazuri, lakini lazima kuwe na utaratibu maalum kwamba ukitaka huduma yoyote yoyote ni lazima upate ile chapa, jina lake au namba yake. Na nilisema ni mitego ambayo anaitumia kuwanasa hasa, yani walengwa hasa ni Wayahudi. Hao ndio wanaowataka. Wakati tunajifunza katika Ufunuo sura ya 12, tuliona kwamba baada ya kushindwa ile vita ya angani, shetani akatupwa na akawa na hasira kubwa na akatoa maji kama mto katika kinywa chake ili kwamba upate kumchukua yule mwanamke. Alikuwa na hasira na Wayahudi. Hao ndio lengo lake. Lakini wewe na yule wataingia kwenye mkumbo huo kwa kutaka wenyewe, kwa sababu lengo ni Wayahudi. Kama Mathayo 25:41 anavyosema kwamba atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa. Akaanza kuorodhesha, nilikuwa hivi, hamkufanya hivi, mwende zenu katika moto wa milele alioandaliwa Ibilisi na watu wake. Kwa hiyo jehanamu sio ya mwanadamu. Lakini wale wanaochezea wokovu kama mdako ule wanaocheza watoto wanarusha wanarusha na uangusha, na wewe utaingia kwenye mkumbo huo kwa kutaka mwenyewe, lakini lengo ni Wayahudi. Na nilisema huyu ni mtu wa hila, yaani ni mtu ambaye amejaa hila. Kwa hiyo anajua kabisa katika hii mitego piga ua, lazima watu watanasa tu, lazima. Na huyu jamaa ana akili. Nilikwambia katika ile miaka 3 ya kwanza ile atakuwa anasoma alama za nyakati, atakuwa anawaangalia watu, atakuwa ana plani kitu gani nifanye ili niweze kuwanasa. Yaani jamani, ukiangalia hii mitego kukwepa kama Yesu atakuacha sio rahisi. Maana kwa mfano kwenye fedha mfumo wake utakuwa ni wa cashless. Hamna kwenda kununua kitu unatoa pesa. Hakuna utaratibu huu. Sasa wewe utaachaje kunasa? Watoto wako watakulaje?
Huwezi kufanya biashara, huwezi kufanya kazi, huwezi kusafiri, huwezi kwenda, yaani huwezi kufanya chochote. Sasa leo nataka tukamalizie mfumo wake wa tatu au mtego wake wa tatu. Ni mfumo wa siasa au mfumo wake wa utawala atakaokuwa nao huyu mpinga Kristo katika serikali yake. Namna atakavyoweka mfumo wake wa utawala au mfumo wake wa siasa utakuwa nao pia ni mtego, na lazima watu watanasa. Na tunapozungumzia siasa ina tafsiri nyingi, lakini kwa somo langu mimi nimesema hivi: siasa ni mbinu za utekelezaji na uendeshaji kwa kutumia busara na hekima ili kufikia lengo linalotarajiwa. Ni mfumo, ni mbinu za uendeshaji na utekelezaji wa mambo kwa kutumia busara na hekima ili kufikia lengo. Na nilisema kwamba na huyu jamaa atakuwa na malengo yake. Sasa yale malengo yake yatatimiaje? Ndio sasa kwenye utawala wake kuna mambo atakayoyafanya ili kile anachokitaka hasa kwa Wayahudi na wale watakaoachwa, lazima lengo hilo liweze kutimia. Kwa hiyo kuna mikakati yake atakayoiweka ambayo itaathiri sana watakatifu wa Mungu, Wayahudi na wale watakaoachwa na wale watakaookoka kwenye dhiki kuu. Maana yake tulishaangalia nikakwambia kwenye dhiki kuu injili itahubiriwa, na kwenye ufalme wa Yesu wa miaka 1000 bado pia injili itahubiriwa. Na ndio maana ukisoma Ufunuo 7:13 na 14, Biblia inasema Yohana alikuwa anaongea, mzee mmoja wapo akamuuliza swali, hawa waliovaa mavazi meupe ni kina nani na wanatoka wapi? Yohana akasema, Bwana wewe wajua. Halafu yule mzee anamjibu, hawa ndio waliotoka kwenye ile dhiki kuu, wameyafua mavazi yao kwa damu ya mwana-kondoo. Kwa hiyo wapo watakaookoka kipindi cha dhiki kuu. Na hapo ndugu yangu itakuwa ni shida. Kwa hiyo kama nilivyosema huyu kwamba jamaa ana hila na zaidi anatafuta watu wa Mungu, hana shida na wengine. Tunakumbuka hata kisa cha Danieli. Ukisoma ile sura ya 6 pale mstari wa 3, Biblia inasema basi Danieli alikuwa ni mtu mwenye roho ya Mungu ndani yake. Anasema alikuwa amepata sifa kuliko wakubwa na maliwali. Na pamoja na hayo anasema kwa sababu roho bora ilikuwa ndani mwake, na hata mfalme aliazimia kumpandisha juu zaidi katika ufalme wote. Ule mstari wa 4 Biblia anasema basi mawaziri na maamiri wakakutana pamoja, wanapanga njama, wanafanya hila namna watakavyomnasa huyu Danieli. Wakasema jamani, huyu jamaa anasema, wakatafuta sana sababu ya kuweza kumshtaki Danieli kwa mambo ya ufalme. Lakini Biblia inasema hawakuona kosa. Hawakuona kosa lolote kwa Danieli kwa sababu alikuwa mwaminifu. Hawakuona kosa wala hatia. Sasa walipokosa sababu ya kumshtaki Danieli, maana walipoangalia kwenye mambo ya ufalme alifanya vizuri, kama kuwahi kazini alikuwa anawahi, majukumu akipewa na mfalme anayefanya vizuri. Wakatafuta, Biblia Sana sababu hawakuweza kuipata. Ule mstari wa 5 anasema, ndipo watu wakasema hatutapata sababu yoyote ya kumshtaki huyo Danieli tusipoipata kwa mambo ya sheria ya Mungu wake. Ndipo hawa watu wakaenda kwa mfalme, wakasema, mfalme, sisi tumeona vyema kwa mwezi huu kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 asiwepo mtu atakayeomba Mungu mwingine. Wote tutakuja kuomba kwako wewe mfalme. Tunaomba sasa hii sheria igonge muhuri na sheria ya Wamedi na Waajemi kwamba mfalme akishagonga muhuri, manake hakuna mabadiliko yoyote na hakuna namna yoyote. Na ukisoma ile habari, Biblia inasema mfalme hakulala usiku kucha, anatafuta namna ya kumwokoa Danieli, maana alikuwa ni kifaa katika ufalme wake. Lakini Biblia inasema watu wakamwendea wakamwambia, wakamuona kabisa mfalme anapohangaika, anasema vinanda msilete na nini, lakini ulikuwa ni mtego. Lakini jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu Bwana Mungu wa Danieli alifanya muujiza. Mtego ule, kama Zaburi anavyosema katika Yeremia 24, anasema mtego umevunjika na nafsi zetu zimeokoka. Biblia inasema ni kweli Danieli alinasa kwenye ule mtego. Unajua kama umewahi kutega panya, ile mitego ya panya, tega, weka na chakula. Lakini kitu cha kushangaza, hata mimi kwangu nilikuwa na mapanya mengi. Unaweka mtego, panya wanakuja wanakula vyakula, hakuna anayekufa. Kwa hiyo mtego unakuwa hauna kazi, mpaka nilipoamua kumleta paka. Na kuna mpendwa alinitafutia, ndio panya wamekimbia. Kwa hiyo ni kweli Danieli aliingia kwenye mtego, lakini ule mtego haukuweza kunasa kwa sababu wale watu waliweza kufanya kwa hila. Kwa hiyo shetani hana haja na watu ambao hawajaokoka. Shetani hana haja na watu wanaochezea wokovu kama kitenesi, hana haja nao. Maana hata Yesu aliwaambia watu fulani, akasema jamani, kama ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake mwenyewe, au hata mji au nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Na akasema kama shetani akimtoa shetani mwenzake, basi huo ufalme hauwezi kusimama, kwa maana ya kwamba shetani hawezi kujipinga mwenyewe. Kwa hiyo watu wake hana shida nao, anajua tu hawa ni wa kwangu. Hata kama unakuja kanisani, anajua yeye ni wa kwake, hana shida. Hata kama unakuja kanisani hutaki kusikiliza neno, linaingilia huku linatokea huku, hana shida na wewe. Yeye ana shida na wale waliookoka kwa kumaanisha kwa kutaka kwenda mbinguni. Hao ndio anaowawekea mitego ili ya kwamba aweze kuwanasa. Sasa katika serikali yake, mpinga Kristo atakuwa na timu yake. Kumbuka kwamba atakuwa ni kiongozi wa dunia. Tulishasoma Ufunuo pale 13:7 kimstari cha mwisho anasema naye akapewa uwezo wa juu ya kila kabila, kila taifa na kila jamaa. Kwa hiyo atakuwa ni kiongozi wa dunia nzima. Kwa hiyo lazima atakuwa na timu yake ya kufanya kazi. Kama vile alivyo rais ana watu wake anaofanya kazi nao, si kuna mawaziri, si kuna wabunge, si kuna manaibu, si kuna washauri, uje si mpaka wakuu wa mikoa. Kwa hiyo na yeye kwa sababu atakuwa ni kiongozi, lazima atakuwa na watendakazi wake kuhakikisha mambo yanafanyika sawa sawa bila kukosea. Wafanyakazi wake wa kwanza ni wale wafalme 10. Ukisoma Ufunuo 13 mstari wa kwanza anasema, kisha nikaona mnyama akitoka baharini mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Kwa hiyo ni sehemu ya mwili wake, maana viko katika mwili wake. Kwa hiyo hawa ni watu wake hasa atakaofanya nao kazi. Katika Ufunuo 17:12 Yohana anaambiwa, na zile pembe ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme kwa muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Ule mstari wa 13 anasema hawa wana shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Na ule mstari wa 14 anasema na hawa watafanya vita na mwanakondoo, na mwanakondoo atawashinda kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Na tulishaona katika vita ya Harmagedon katika ile sura ya 19, Biblia inasema ya kwamba Yohana anasema kwamba akamuona yule mnyama na wafalme 10 na majeshi yao wamekutana kwa ajili ya kufanya vita na yule aketie juu ya yule farasi na majeshi yake. Kwa hiyo hawa ndio wafalme 10. Ni wakati nafundisha zile falme nikasema hawa hawatakaa muda mrefu, wakishaunda hiyo jumuiya yao ya mataifa hawatakaa muda mrefu, watamharibu yule mwanamke, watamvua nguo, watamteketeza, watamla nyama, alafu kisha wote kwa pamoja watakubaliana kumpa madaraka mpinga Kristo. Yaani wakati huo atakuwepo, lakini hataonyesha makeke yoyote. Kwa hiyo watahamishia nguvu zao kwa mpinga Kristo. Sasa wakishahamishia, ndio hapo sasa huyu ataingia kazini kuweza kuanza kazi. Lakini pia atafanya kazi na nabii wa uongo. Sura ya 13 kuanzia mstari wa 11 utasoma mwenyewe nyumbani. Yeye ndiye atakayewafanya watu wapokee chapa ile, wadogo kwa wakubwa, tajiri na maskini, walio huru na watumwa, wapokee chapa ile katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Na yeye ndiye atakayewaambia wanadamu wamfanyie mpinga Kristo sanamu, alafu na yeye ataitia pumzi hata ile sanamu inene. Yeye ndiye atakayesababisha kuua watu wote watakaokataa ile namba au watakaokataa kuabudu sanamu. Kwa hiyo hiyo ndiyo timu yake ya kazi. Na nilikwambia kwamba katika Danieli 7:25 kamstari kadogo pale anasema naye atabadili majira na sheria. Kwa hiyo atakapoingia madarakani, taratibu zote zilizokuwepo zote zitaharibiwa, zote zitafutwa, kama mikataba itachoma moto. Sasa kwa sababu ameingia kiongozi wa dunia, anakuja na taratibu zake, atabadili kila kitu, ataweka sheria zake kama kiongozi wa dunia. Na sheria zake zitakazo kuwepo jamani, kwa sababu huyu ni mpinga Kristo, sheria zake zote atakazoziweka zitakuwa kinyume kabisa na Yesu, zitakuwa kinyume kabisa na Biblia, zitakuwa kinyume kabisa, hakuna hata moja itakayofanana. Kwa mfano, amri ya Mungu inasema usiue. Na hata pia serikalini ukiua umefanya makosa, umevunja sheria, lazima uchukuliwe hatua. Ukiiba kwa Mungu umefanya dhambi, lakini pia hata kwenye nchi utakuwa umevunja sheria na utachukuliwa hatua, na nyingine kadha wa kadha ambazo tunazifahamu. Kwa hiyo sheria za mpinga Kristo zitakuwa tofauti. Yaani mambo yale ambayo Yesu anasema tusiyafanye, yeye atasema fanyeni. Na mambo yale Yesu anayosema fanyeni, yeye atasema msiyafanye. Kwa mfano sisi tumepewa agizo, enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Lakini katika kipindi, katika serikali ya mpinga Kristo, hicho kitu kitakuwa ni marufuku, hakunaga kitu kama hicho. Kwanza mambo ya Yesu Yesu kwenye ufalme wake hayatakiwi kutajwa kabisa kabisa. Kwa hiyo ina maana yoyote Fanya kinyume na sheria ambayo mpinga Kristo atakuwa ameiweka. Hakuna swali, hakuna kuulizwa kwamba ilikuwaje, utajisikiaje, na adhabu za wakati huo zitakuwa ni kali kupita adhabu walizokuwa wanapata kina Daniel. Tunafahamu habari za Daniel. Kwa mfano sura ya 3 pale Daniel alienda kikazi, wakabaki Meshaki, Shadraka na Abednego. Na wale watu waliokuwa wanafanya kazi nao walikuwa hawajaokoka, maana wao walichukuliwa tu mateka kutoka Yuda. Akamwambia, wewe na Nebukadneza, wewe ndio kichwa kile cha dhahabu. Yeye alipoambiwa hivyo akapata kichwa, sielewi alitafsiri vipi. Biblia inasema akaenda kutengeneza sanamu la dhahabu, na wakaandaa siku maalum ya uzinduzi wa hilo sanamu. Na yule aliyekuwa amepewa kazi MC akaambiwa, akatoa tangazo. Inawezekana kama TV zilikuwepo, kama redio zilikuwepo, kama simu za namna gani zilikuwepo, likatolewa tangazo, jamani, siku ya kuzindua sanamu ni tarehe 15 saa 5 asubuhi. Mtakaposikia filimbi, mtakaposikia zeze, mtakaposikia santuri, mtakaposikia ngoma za kila namna, watu ni kuanguka na kuiabudu ile sanamu. Siku ikafika, vipenga vikapigwa, watu wote wakaanguka chini. Na hawa watatu, mimi nimejifunza kwamba walikuwa kila mtu alikuwa na msimamo wake binafsi. Maana Daniel alikuwepo, maana alikuwa ndo kama kinara, lakini Daniel alitoka, alienda kazini kikazi. Wakabaki hawa watatu. Kipenga kilipopigwa hawakuanguka. Kumbuka aliyetoa sheria alikuwa ni mfalme Nebukadneza. Wachongezi wakaenda wakamwambia mfalme, wewe kuna watu umewatoa kutoka Yuda na kuna watu unawaamini sana, mbona hawakuitii sheria yako? Na wewe mfalme, lazima kila mtu anaposikia unachokisema watu ni kutii bila kuuliza. Lakini cha kushangaza, tangazo lilipotoka watu wote wakaanguka, lakini Shadrach na Meshaki hawakuanguka. Mfalme akasema kaniitieni. Wakaenda akawaita, anawauliza, hivi ni kwa makusudi? Kwa nini hamkuabudu mliposikia hicho kitu? Akawaambia, sasa nawapa nafasi ya pili, hakikisha mtakaposikia kipenga hapo ni kuanguka. Hapo mfalme alikasirika, alijua inawezekana hawa hawakuelewa, maana yeye ni mfalme na sheria imewekwa, na sheria mfalme ilikuwa ni kali, ni kutekeleza. Mtu yote anapoasi sheria lazima afe. Kipenga kikapigwa mara ya pili. Kilivyopigwa mara ya pili, wale watu hawakuanguka. Wakamwambia mfalme, watoto wamefundishika huko walikotoka, maana walikuwa ni Waisraeli kweli kweli, walishika sheria za Mungu, walitembea na sheria za Mungu, walijua kipi wamekatazwa, kipi hawatakiwi kufanya. Haijalishi wako ugenini kwa wapagani, lakini walijua Mungu alishatuambia hakuna kuabudu sanamu isipokuwa ni Mungu peke yake. Kwa hiyo walipoitwa wakaulizwa, wakasema, mfalme, kuanzia ule mstari wa 16 utasoma mwenyewe. Wakaambia, mfalme Nebukadneza, hatuna haja ya kukujibu kitu katika neno hili. Mungu wetu tunayemtumikia atatuokoa na tanuru ile iwakayo moto, atatuokoa na mkono wako Daniel. Lakini kama sivyo, ujue mfalme, sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu yako ya dhahabu uliyoisimamisha. Mfalme ametoa amri, halafu anamwambia mfalme, tunakwambia hatukubali. Yaani hicho kitu sahau. Kama maana anavyosema, kama Mungu akishindwa kutuokoa sisi hatuko tayari. Yaani kwa lugha rahisi, ukitaka tuchinje, ukitaka tukate kwa msumeno, ukitaka tupige kwa mawe, vyovyote utakavyopenda, lakini mfalme, pamoja na kwamba tunakuheshimu, lakini hicho sisi hatukubali. Adhabu iliyochukuliwa ilikuwa kali. Biblia anasema ndipo mfalme Nebukadneza, ule mstari wa 19, akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Meshaki, Shadraka na Abednego. Halafu akaamuru watiwe moto ile tanuru mara 7.
Ule mstari wa 22 anasema kwamba walipokwisha kutia, anasema ile tanuru ilikuwa inawaka sana kiasi kwamba wale waliowashtaki walipojaribu kuwatupa moto ukawaua hapo hapo. Na hata Danieli alipokuwa ametupwa kwenye tundu la simba, Biblia inasema wale walioenda kuwashtaki, anasema walipowatupa simba wakawadaka juu kwa juu, Biblia inasema mifupa yao ikavunjwa vipande vipande kabla hata hawajafika chini. Sasa hayo mateso, kitabu cha Danieli kinatupa tu picha ni namna gani siku za mwisho mambo yatakavyotokea na adhabu kali zitakavyokuwa zinatokea kwa wote watakaokataa kutii sheria ambazo mpinga Kristo atakuwa ameziweka. Yaani hiyo inatupa mfano, lakini itakuwa ni kali. Na hapa ni kwamba tu ilikuwa ni kifo, kwa sababu kama wale walioenda kuwatupa kwenye moto, ile wanataka kuwatupa wenyewe wakaunguzwa hapo hapo na wakafa hapo hapo. Kwa hiyo ina maana ilikuwa ni kifo. Sasa hiyo ilikuwa ya Nebukadneza, lakini kwa habari ya siku za mwisho itakuwa ni kingine. Kwa hiyo serikali ya mpinga Kristo itakuwa ni chinja chinja, itakuwa haina huruma, yani haijalishi. Sasa hivi maaskofu na wachungaji hata kama hawapendwi, lakini wanaweza wakaheshimiwa. Hata ukienda kwenye sherehe tu, sio ndugu yako, lakini umealikwa, umeenda, wanakupa heshima. Jamani, baba askofu njoo kae huku mbele, hata kama yule anayeoa anayeolewa sio mjomba wala mimi sio shangazi, lakini mnapewa heshima. Lakini kwa wakati huo serikali ya mpinga Kristo itakuwa ni chinja chinja kutokana na sheria atakazoziweka. Nakumbuka kwamba huyu mpinga Kristo nilishakwambia katika Ufunuo ile 13 mstari wa 2 na 3, anasema kwamba huyu shetani atampa uwezo na kiti chake cha enzi, atampa uwezo mwingi, kwa hiyo atajazwa mapepo. Kwa hiyo anasema atakuwa amepewa mpaka kiti cha enzi. Kwa hiyo atakuwa sio mtu wa kawaida. Atakuwaje na huruma wakati aliye ndani yake ni shetani, ni chinja chinja. Yohana 10:10 anasema mwivi haji isipokuwa aibe na kuchinja na kuharibu. Hiyo ndio kazi ya shetani. Kwa hiyo pata picha kwamba hiyo serikali ya mpinga Kristo, wewe unayecheza cheza, wewe angalia, wakati naendelea na somo, endelea kujiuliza. Watu tunaposema wokovu, Maloda hapa amesema kwamba mtu kama hujui thamani ya kitu, basi kukiheshimu inakuwa ni vigumu. Wakati tunajifunza habari za mwanamke katika Ufunuo 17:13, Yohana anasema kisha akanichukua katika roho hata jangwani. Anasema nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye majina ya makufuru, ana vichwa 7 na ana pembe 10. Na nilikwambia, nilishasema mwanamke anayezungumzwa ni kanisa lililokengeuka la siku za mwisho, ambalo litakuwa limemwacha Mungu, kahaba, limemwacha mume halali likaenda kutafuta mume mwingine. Sasa anasema kwamba amepanda juu ya mnyama mwekundu, mwekundu tena sana, ana vichwa 7 na ana pembe 10. Kwa hiyo anachozungumzia pale, anazungumzia serikali ya mpinga Kristo jinsi itakavyokuwa inamwaga damu wakati mpinga Kristo atakapokuwa madarakani. Na nilikwambia kanisa hilo la siku za mwisho litafanya kazi na serikali ya mpinga Kristo. Sasa hapo niambie we, msaada utapata wapi? Maana serikali na kanisa itakuwa kama ni Doto na Kulwa. Na ndio maana huyu mwanamke ameketi juu ya ule mnyama mwekundu sana, kuonyesha kwamba hawa watu wanaambatana, hawa watu wanashirikiana, hawa watu ni kitu kimoja.
Unajua pale hata kama anasema kwamba sifa zake zinafanana na mpinga Kristo yote sawa, kwa sababu ukisema mpinga Kristo bado utawala atakaofanya ni yeye. Kama sehemu nyingine kwenye Biblia ukisoma wanasema nyumba ya Yakobo, nyumba ya Yuda, nyumba ya Israeli. Wanaozungumzwa ni watu hao hao tu, ni Waisraeli. Kwa hiyo pale inachozungumzwa ni serikali ya kidunia jinsi itakavyokuwa inachinja watu. Yaani kutakuwa kuna mateso yasiyosemekana, maana hata Biblia ilishasema kwamba hayajawahi kutokea na hayatakuja kutokea tena, kwa sababu huyo mpinga Kristo ndiyo atakuwa Kaisari wa mwisho wa serikali za kidunia. Manake baada ya mpinga Kristo hatakuja kutokea tena mwingine isipokuwa jiwe litakaposhuka kutoka mbinguni litaiponda ponda ile sanamu na kuwa majivu, na jiwe hilo ni Yesu Kristo. Haleluya! Kwa hiyo serikali ya kidunia itafanya kazi pamoja na kanisa, na ndio maana katika ile Ufunuo 17:2 anasema na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, yeye ndiye wa nane, naye ni mmoja wa wale saba, naye aenda kwenye uharibifu. Nilishakwambia kuna tawala saba, ndio vile vichwa saba. Nilishakafundisha nikakwambia kuna Misri, kuna Ashuru, kuna Babeli, Umedi na Uajemi, Uyunani na Rumi. Sasa wakati Yohana anazungumza anasema watano amekwisha kuanguka, ila mmoja bado yupo hai ambaye ndio Rumi. Halafu wa saba ndio hawa kwenye picha ya Danieli, vidole 10, vingine si vya udongo, vingine si vya chuma, lakini ndio hawa ambao watafanya kazi muda wa saa moja, yani muda mchache, halafu watatupa nguvu zao kwa mpinga Kristo. Kwa hiyo anasema huyu mwanamke au hiyo imani potofu ambayo itakuja kuanzishwa na mpinga Kristo, kama nilivyosema kwamba itakuwa ni ya umwagaji wa damu. Sasa anasema na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, yeye ndiye wa nane, tena ni mmoja wa wale saba. Yaani akiwa na maana kwamba huyo wa nane ambaye ndio mpinga Kristo atakapoingia madarakani atafanana na zile dola zilizowahi kutawala dunia. Lakini bado Mungu atakaposhusha mapigo, wale wale ambao shetani aliwalinda bado hawatasalimika. Kwa hiyo anasema na yeye ni mmoja wa wale wale, yaani ukatili, tabia zake, uonevu, ukandamizaji ni sawa na wale ambao waliokwisha kutangulia. Ukisoma Ufunuo 13 mstari wa 2, Yohana anasema, kisha anasema alimuona mnyama anayefanana na chui na anayefanana sijui na simba, lakini miguu yake kama dubu, ana kinywa chake kama simba, kinywa kama simba, alafu miguu yake kama dubu. Yaani kuonyesha kwamba yani huyu aina zote za roho za ukatili atakuwa nazo. Katika ile Ufunuo 17:16 anasema na yule mwanamke alikuwa amelewa damu ya watakatifu na damu ya mashahidi wa Yesu Kristo. Yaani kuonyesha kwamba kanisa litakalo kuwepo siku za mwisho litakuwa na lenyewe chinja chinja. Halafu na serikali ya mpinga Kristo na yenyewe itakuwa chinja chinja. Kwa hiyo watashirikiana kwamba mtu akikosea serikalini anachinjwa kama hatatii sheria. Kanisani kama wamesema hakuna kushuhudia, ukaonekana unashuhudia, manake utachinjwa kwa sababu utakuwa umekwenda kinyume na utaratibu atakaouweka, kwa sababu yule ni mfalme, atataka watu wote waweze kumheshimu. Kwa hiyo hata kanisa na lenyewe litaweza kuchangia. Tunafahamu jamani, waliomuua Yesu ni kina nani?
Si Wayahudi hao waliompiga Stefano ni nani? Mfalme Herode akamuua Yakobo ndugu yake Yohana, alafu akiona amewafurahisha watu alikataka kumuua na Petro. Yaani kiongozi akiwa madarakani anafanya lolote analolitaka. Ndio maana tunapoambiwa jamani tuombe kwa ajili ya serikali yetu, sijui watu waga hamuelewi. Baba Mungu wa uzima, mwangalie Samia, angalia wabunge, angalia mapolisi, angalia mabalozi katika jina la Yesu. Leo tulikuwa tunaomba kwa ajili ya nchi yetu. Leo nilizama kweli kuombea nchi. Kweli. Kiongozi anaweza akasema lolote, na anaposema anataka watu wamtii. Kama wewe ulivyo baba nyumbani kwako, una mke wako na watoto, unataka kwa sababu baba ndio mwenye kauli ya mwisho. Akisema chakula saa 2, maana yake saa 2 kasoro dakika 3 chakula tayari kimeshatengwa. Na baba unakuwa unafurahi kwamba yani nikisema mke wangu anafanya vile vile. Hata ukienda mjini, hata kama hajakutuma, hata kama una hela, unaweza ukarudi hata na kanda mbili za buku, maana ukisema anafanya kama unavyotaka. Kweli sio kweli wa baba? Yeah. Kwa hiyo sasa, kama nilivyosema, yale mateso waliokutana nayo akina Danieli, hayo ndiyo yatakayokuwepo. Tunakumbuka dola ya Misri ndio taifa la kwanza kuwatesa wana wa Israeli miaka karibu 80. Wako utumwani, wanatumikishwa, makazi yanakuwa mazito. Yaani wale watu wamefanya, lakini ndio mfalme amesema wataenda wapi? Walikuwa wanajenga majengo. Yaani wale watu wameteswa, wamenyanyasika mpaka Bwana wa majeshi kwenye kiti cha enzi akasema, jamani, nimeyaona mateso yangu, ni mateso yao, nimeyaona maumivu yao. Sasa nitashuka ili niende nikawaokoe. Mateso yalivyokuwa makali. Sasa hawa cha mtoto. Na wale Misri walikuwa na miungu kibao. Na wanasema hata yale mapigo yale, kila pigo moja lilikuwa linawakilisha Mungu mmoja. Lilikuwa linawakilisha Mungu mmoja. Walikuwa wanaabudu miungu mingi. Wote taifa zima. Halafu wewe peke yako unaenda mtaani, Bwana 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 wa majeshi. Danieli mtumishi wa Mungu upo. Alafu Danieli kwenye tundu la simba anasema, mimi mfalme nipo, simba hawakunidhuru chochote, kwa sababu sikuonekana ninakosa wala hatia mbele zako na hata katika ufalme wako. Kwa hiyo huyo Mungu amenilinda, mimi ni mzima kabisa. Sikiliza maneno mfalme anayosema. Danieli 6:25 na 27 anasema, ndipo mfalme Dario, huyo alikuwa Mmedi huyo. Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri. Mfalme huyu anatangaza. Unapenda upendi, imani yako inaruhusu au hairuhusu? Mambo ya Yesu umewahi kuyasikia au hujawahi kusikia? Anasema mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Yeye huponya na kuokoa, hufanya ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemuokoa Danieli na nguvu za simba. Haleluya. Mfalme anatoa tangazo, hata kama kwenye ufalme wangu watu ambao hawajaokoka, wapagani, labda Waislamu, labda Wasabato, watu wa namna zote. Maana alikuwa na yeye kiongozi, maana kama kabila zote, taifa zote, lugha zote, maana yake alikuwa ni kiongozi wa dunia. Anasema natoa amri katika ufalme wangu, mimi ni wapo madarakani, watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye hata milele. Ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itakuwa ya kudumu.
Natoa amri. Kwa hiyo hata kama watu walikuwa wanamchezea chezea Daniel, unajifanya umeokoka nini wewe, huna lolote. Anasema watu watetemeke, manake wasizungumze lolote baya, wasimseme Daniel wala wasimseme Mungu wake. Daniel akaweza kupata heshima. Kwa hiyo hata kama walikuwapo wengine hawataki, kwa sababu mfalme amesema, hakuna kuuliza swali, hapo ni kuweza kutii. Anasema mimi niwapo madarakani, watu lazima waogope na kutetemeka mbele za Mungu. Hivi jamani, Samia akitoa tangazo tarehe 20 mwezi wa 12, watu wote katika taifa langu waingie msikitini. Unajua kuswali au huwezi? Haujui kwamba wanaanza kuinama au kuinuka, lakini watu wote waende msikitini. Na yeyote atakaye kwenda msikitini, natuma jeshi langu litamchinja. Na we na kiokovu chako ulicho nacho utaweza? Utasema kweli mfalme, kweli Rais Samia, yani tunakupenda, lakini kwa hili mimi bwana siko tayari kabisa. Fanya lolote sasa hivi hapa. Upo? Unajua Petro na Yohana, sekeseke lilianzia alipo yule aliyekuwa anaomba kwenye mlango wa uzuri kiwete, akaomba. Baadaye wakati wanaenda kanisani wakaambia hatuna fedha wala dhahabu, ila tulicho nacho kwa jina la Yesu simama uende. Yule kiwete alivyopona ndio sekeseke likaanza, ukisoma sura ya 4 mpaka na sura ya 5. Baadaye Petro na Yohana wakawakamata, wakaenda wakawaweka gerezani, na walinzi wako nje. Halafu usiku malaika akawatokea akasema, jamani hapa ni kutoka kazi bado, ni mwende mkapige kazi. Walinzi wako pale, gereza limefungwa, walinzi wako nje. Petro na Yohana sio hata walitokea wapi. Asubuhi sasa wanakwenda ili wakafanyeje? Wakawatishe. Wanaenda pale, wanapeleka taarifa kwa wakuu wa makuhani. Anasema wale watu hawapo, gereza limefungwa, walinzi wako nje. Alafu mmoja akachomoka akasema, mbona nimeona hekaluni wanafundisha. Wanajiuliza wametokea wapi? Baadaye wakaenda wakawaita kwa upole kabisa, waliogopa kupigwa mawe. Wakawaita, wakawaweka gerezani. Wakasema sasa hawa tutafanyaje? Hawa ni wabishi, hawa tuwatishe ili wasiendelee kuhubiri hapa. Alafu akawaambia, hatukuamuru ninyi msifundishe kwa jina hili, na Yerusalemu mzima mmejaza mafundisho yenu. Kwa hiyo ni marufuku kwenda kuhubiri. Sasa wazee na makuhani ni viongozi wa dini, alafu na serikali pia ilikuwepo. Alafu Biblia inasema Petro na Yohana wakajibu wakasema, ni vyema kumsikiliza Mungu au kuwasikiliza ninyi? Hukumuni wenyewe. Tuwasikilize ninyi au tumsikilize Mungu? Wakawa hawana la kusema. Ukisoma sura ya 5, haya wakawakamata tena, wakawatisha tena. Wakasema sisi Bwana imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Wanasema mbele ya kiongozi, yani kama kufa tufe, imetupasa sisi kumtii Mungu. Sasa mimi nasema wewe huo ujasiri utakuwa nao unaocheza cheza na wokovu, unakuja kanisani. Mwingine alisema mimi nakuja kanisani ili nikifa wapendwa waje waweke masipika, wapige pambio, waimbe pale, halafu majirani wajue kwamba mimi niliyekufa nilikuwa nimeokoka. Eti ndio sababu mtu inamfanya anakuja kanisani. Wako wapi leo kina Yohana? Katika mambo tu ya kawaida, Hata kabla mpinga Kristo hajaja, watu tunashindwa hata kutii sheria za kanisani. Hata tu kumtii mume wako unashindwa. Maana ndio kipimo cha kwanza. Utamtii Mungu, umemuona we ana sura gani, ya kike au ya kiume? Unashindwa tu kutii hata viongozi wako kanisani, unashindwa. Sasa kama haya mambo madogo ambayo unaweza kuyafanya kwa hiari, akija mpinga Kristo wewe utaweza? Jamani, mpinga Kristo, yani shetani yuko ndani ya mpinga Kristo. Ukisoma Ufunuo 16:13, Yohana anasema kisha nikaona roho tatu za uchafu zikitoka katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha nabii wa uongo na katika kinywa cha mpinga Kristo. Anasema hizi ndio roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa ajili ya vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo mpinga Kristo mapepo. Wafalme 10, maana Biblia inasema roho zinatoka zinawaendea wafalme, na wao wanaingiliwa na mapepo, na hao wanakwenda wanaambukiza majeshi yao. Wewe utashangaa watu wakija kanisani hawana nguo. Jumapili tulikuwa tunasema haiwezekani. Tena kuna mmoja akanichekesha, nilikuwa naye pale nyuma, anasema he, yani ndio inatokea, ndio namkuta baba askofu hana nguo, nitatoka nduki. Mimi nasema hivi wapendwa, kanisa la shetani ndio hilo litakalo kuwepo kipindi cha mpinga Kristo. Sasa mimi nikuulize swali. Mpinga Kristo ametangaza, mimi katika kanisa langu na katika uongozi wangu, watu wanapokwenda kanisani wote wawe wamevua nguo. Hakuna cha boxer wala cha tight, wote ni kuvua, mnazitundika alafu mnakuja kumwabudu mpinga Kristo, maana wakati huo ndio atakuwa Mungu. Haya, wewe na kiroho chako utasema mpinga Kristo, mimi hiyo haiwezekani, siwezi kufanya hivyo bwana, siwezi kukaa uchi na watoto wangu wapo. Wewe utakuwa na ubavu wa kusema hivyo? Kama tu mwenyekiti wa kijiji anakutisha. Jamani, mpinga Kristo atakaposema, karibu namaliza, usijali. Kwenye dini yangu nataka watu saa 2 kamili wawepo kanisani. Haijalishi una nauli au huna nauli, au unakuja kwa boda au sijui miguu inauma, asiyekuja atachinjwa madhabahuni mbele ya washirika wengine. Wewe utachelewa. Yaani tujipime hapa hapa kabla mpinga Kristo hajaja, na wengine hapa tupo hatujui kama tunaenda au hatuendi. Lakini jibu swali kwa kiroho chako, utaweza? Utampinga usimame mbele ya mpinga Kristo kwamba mimi siwezi kuja saa 2, siwezi kuja kanisani mpaka niwe nimekunywa chai? Mpinga Kristo atasema katika kanisa langu siku ya Jumatatu ni siku ya mkesha. Kila kanisa la mahali pamoja, kuanzia mchungaji wake, watu wote ni kukesha. Haijalishi una mimba, haijalishi unanyonyesha, haijalishi una nini, nyumba zote zifungwe, watu waje kanisani. Asiye atakayekataa kuja atang'olewa meno 7 ya mbele bila ganzi. Tusicheke, tujiulize. Utasema mimi sijawahi kukesha, yaani nimetoka kazini nimechoka, yani da siwezi. Utamjibu hivyo mpinga Kristo? Siku ya Jumatano kila wiki kwenye dini yangu watu wawe na maombi ya kufunga masaa 24. Haijalishi una kikwazo gani, atakayekataa atakatwa na msimamo, maana mimi mfalme nimesema. Halafu wale wafalme 10 wanahamasisha kwenye mataifa yao, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wenyekiti wa vitongoji, wanahakiki, wanaambiwa hakikisha unasimamia zoezi.
Atakaye kataa linapelekwa ndinga, wanakupakia, wanakuja kanisani. Halafu unaona kabisa mwenzako anachinjwa. Anachinjwa hivi, anachinjwa kwa alama ya msalaba. Vipande vinne atawekwa hapo. Labda siku hiyo wewe ndio umebahatika umekuja kwenye mkesha. Wiki ijayo utakosa. Utakosa? Sasa hivi kwa nini tunaleta mchezo? Jiulize wewe mwenyewe. Kama hayo mambo unaona ni magumu, jamani, serikali ya mpinga Kristo, jamani, mimi mwenyewe nasomaga, hata juzi nimesoma mpaka saa 9. Yaani nasoma tu kitabu cha Ufunuo mpaka najiuliza mwenyewe, hata tuliokuja Ijumaa. Sasa hivi tunasingizia mvua. Nilitaka kuja, nilipoona tu mvua nikaona taloa. Kwa hiyo nimeamua tu nikae nyumbani. Idadi iliyokuwepo sikuambii, lakini tulikuja. Tena mhubiri wetu aliyekuja kaja kaloa. Anasema, mama askofu, mbona mwenzangu naona kama mkavu? Nikamwambia mimi unajuaga nakuja mapema. Pamoja na kwamba sagula sagula nimeenda, lakini nimefika mapema. Mvua inaanza nilishafika muda mrefu na mtafakari Bwana. Sasa hivi unaogopa utaloa. Mtoto atapata kifua. Halafu wokovu wenyewe wa kifafa. Yaani hapa Yesu akija na thermometer akisema apime. Yaani wengine tu wokovu tu bora hata mshumaa. Yaani mwingine ni kizinga mpaka ufanye hivi. Halafu unafanya uzembe jamani, hata askofu alishasema. Jamani, kukusanyika tunakokusanyika saa hizi usifikiri kutaendelea. Kanisa lazima lipate amsha amsha. Yesu hawezi kuja kuchukua bibi harusi aliyechoka namna hii. Kwa wiki unakuja mara moja kanisani, tena unakuja umechelewa. Ufalme wa Mungu utatekwa na wenye. Ndugu zangu wapendwa, yaani ungekuwaga tu unasoma kitabu cha Ufunuo na ukakielewa vizuri, basi ungejitahidi cha kufanya. Na mimi nasema hivi, kweli kipindi cha dhiki kuu kwenye utawala wa mpinga Kristo wapo wachache sana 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 watakaokubali kuchinjwa, na hao watu watakaokubali kupata mateso kwamba ni bora kufa kuliko kuchukua namba, kuliko kumwabudu shetani, kuliko kutii sheria za mfalme ambazo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, ni bora kufa. Na kwambia watakuwa wachache. Kama sasa hivi tu Yesu alishasema kwamba jamani, waitwao ni wengi, wateule ni wangapi? Sasa hivi tu kuna amani, hakuna vita. Mwingine hujaokoka, mume wako anakuruhusu, lakini bado ndani ya kanisa ni wachache. Niliwashuhudia nikasema, mimi yule mama mchungaji aliyekuja anasema mume wake siku moja akaota ndoto Yesu amekuja. Alivyokuja kwenye kanisa lake la watu 40, wameondoka watano, halafu wote wamebaki. Yule mchungaji anasema alivyostuka, japo ilikuwa ni ndoto, akalia akalia. Siku hiyo amekuja kanisani, watu wanashangaa, mchungaji ni mkali, nimeacha kazi zangu mimi na watu. Akagomba akagomba, akasema kweli watu watano, na akasema na wajua walioondoka na waliobaki na wajua. Ni wachache. Wangapi wanaojali mambo ya Mungu? Kanisa namna hii, Jumatano mnakuja 7, Ijumaa mnakuja 4. Hivi kama unashindwa sasa hivi, wewe ukija kuachwa kipindi cha mpinga Kristo na mateso yote hayo, utaweza? Kilichomsaidia Stefano, anapigwa kwa mawe, alafu anasema Baba uwasamehe, hawajui watendalo. Alafu anasema nimemuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu, yuko pale anapigwa kwa mawe, lakini jamaa yuko rohoni. Sifa yake Biblia anasema Stefano alijaa Roho Mtakatifu. Sasa hivi mimi nashangaa, wewe Roho Mtakatifu huna, mchungaji ametangaza maombi, yani wala hata huna shida wala haujisikii. Namalizia katika Ezekiel 47 pale Ezekiel alikuwa anazungumza, anasema akamuona mtu amekuja na uzi, akaambiwa pima ile hekalu. Alipokuwa anapima, akapima maji akafika kwenye kiweko. Akaenda akapima tena, sio maji amefika magotini. Akaenda akapima tena, akafika maji amefika kiunoni. Mara ya mwisho alipopima akasema, jamani, Anasema ni mto ambao sikuweza kuuvuka, maji yalikuwa mengi, ni mto wa kuogelea, ni mto usioweza kuvukika. Nina uhakika 100% kama utakuja kuachwa na ukaja ukakubali yale mateso ambayo ni zaidi ya haya ya kina Daniel tuliyoyasoma, yani wewe kwako Roho Mtakatifu awe ni wa kuogelea, yani uwe ni mto usioweza kuvukika. Lakini wale wenzangu wa kwenye kiwiko, kwenye kiuno, tunaogopa kufa. Labda huo unapenda kufa. Sasa ndugu zangu, muda wa kubembelezana umeisha. Wewe kama unaona neno la msalaba kwako ni upuuzi, endelea kufanya ishu zako nyumbani. Lakini sisi wengine tujitahidi. Yaani kati ya watu waoga duniani kuachwa au kufa nikamaliza vibaya, yaani mimi ndo nashika namba moja. Yaani hata Yesu akija na thermometer akipima hivi, yaani mimi ni muoga kuliko maelezo. Lakini sisi ni wazoefu. Sasa namalizia kwa kusema jiulize mwenyewe ndani ya moyo wako. Yaani hivi ikitokea hapo ulipo hicho kiwokovu ulichokuwa nacho umeachwa, halafu mpinga Kristo akaingia madarakani akaweka amri kali za kutisha, alafu zitakuwa tu ni za mapepo, yani kutakuwa ni mapepo, ni mapepo na vitu vya ajabu vitafanyika. Siku moja nilikuwa nasikiliza vyombo vya habari na baba mmoja akawa amekamatwa na watu, kakamatwa yeye na binti yake, wamewekwa pale mbele. Akaambia, huyu ni mwanao? Ndio. Mwanao wa kumzaa? Ndio. Vua nguo, akavua, toa singlet, akatoa, toa boxer, akatoa, akaambia haya na we dada, toa blouse, toa siketi, toa sidiria, toa tight. Halafu wamemzunguka yale majitu, yakamwambia haya, mwanze kufanya kazi, tunaona namfanya kazi mpaka umalize. Duniani hapa hapa na mpinga Kristo hajaji. Sasa wewe unafikiri mpinga Kristo atakapokuja kutakuwa na uchafu wa namna gani? Tuseme tu yani haiwezekani bwana, yani haiwezekani. Haiwezekani sasa hivi kwa sababu hajaja, lakini atakapokuja kutakuwa na uchafu mbaya kuliko. Lakini licha ya uchafu, mateso yatakao kuwepo ndugu yangu hayaelezeki, yani hakuna lugha ya kuyaeleza vizuri mpaka ukaelewa. Sasa mimi nasema kama umeamua kwenda mbinguni, yaani wewe usitegemea uje kanisani tuweke na kazi ya kupiga, mpendwa, kwa nini hujaja kanisani? Bora mwingine anasema mimi sikuja kanisani naumwa, lakini wewe kama unataka kucheza cheza, mpendwa wangu, sisi tunakueleza wazi mambo yatakayotokea. Yaani kanisa likishaondoka, hayo mambo yatakapoanza. Alafu kumbuka kifo kitazuiliwa miezi. Hamna kufa. Ukinywa sumu hufi. Ukienda baharini, nakwambia bahari itakutapika. Ukienda wapi, hakuna kifo. Mateso yatakao kuwepo, maana bora kufa kuliko kuishi. Sasa hivi ukiona mateso tena sasa hivi mpaka hata waliookoka. Mtu akiona maisha yanamzingua anaenda dukani ananunua dawa zake, akifika nyumbani anaandika kibarua chake. Kuna mwanajeshi mmoja alikufa akaandika, maisha yamenishinda, baba ananiangalia, watoto wangu ananiangalia, mke wangu ananiangalia, mshahara mdogo, mimi mwenyewe nina madeni. Kwa hiyo najiua nikapumzike, mke wangu gangamala na watoto wako. Kajinyonga. Haya, huko alikoenda kaenda kupumzika huko. Hayo ndio mambo tu ambayo atampinga Kristo. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema serikali ya mpinga Kristo au mtego wake wa tatu utakuwa ni namna atakavyotawala, namna atakavyoendesha shughuli zake za kiutawala. Mipango na sheria atakazoziweka zitakuwa za kuwakomoa watu wa Mungu ili ya kwamba aweze kuwapata. Sasa wewe ukibaki utaweza? Mimi naona utaweza, kwa sababu ungekuwa unasema kwamba sitaweza, yani ungejituma kufa na kupona. Lakini kwa sababu unaweza, ndio maana una sababu ya kuja kanisani, huna sababu ya kufanya maombi, ufanye jitihada za mambo ya Mungu kwa sababu mwenzetu unaweza. Kwa hiyo basi Mungu aendelee kukubariki. Lakini wenzangu wale ambao ni waoga, tugangamale, hata mvua ikinyesha bora tuje hapa tuombe. Itafika wakati utakosa muda wa kuomba mishemishe zitakapoanza kwa ajili ya kulitesa kanisa. Unanipenda?